Biashara za wawekezaji zikue, kwa sababu biashara ikikua, pamoja na kupata mapato, hawa wawekezaji wana swala la social corporate responsibility. Kama biashara haijakuwa, hana anachoweza kuchangia. Niwahakikishie wafanyabiashara, serikali imedhamiria kuhakikisha inaboresha mazingira ya biashara, na kwa maana hiyo yale maeneo ambayo tunasema ndio maeneo ya vipaumbele, maeneo ya kuboresha mazingira ya biashara, taasisi zote za serikali katika mkoa wa Pwani mipango yao lazima iendane na vipaumbele vya mkoa. Tukisema hapa ndio kipaumbele, kwamba taasisi inataka kujenga barabara, kipaumbele ni eneo hilo. Tukisema eneo hili la kipaumbele, kama taasisi inapeleka maji, kipaumbele ni eneo hilo. Tukisema ile eneo la kipaumbele, kama kuna migogoro ya ardhi lazima tutatue. Na hili naomba niwaambie, nimeongea jana na katibu mkuu Wizara ya Ardhi na baadhi ya watendaji, nimewasiliana na waheshimiwa mawaziri. Tunaunda timu maalum ambayo itasimamia utatuzi wa migogoro ya ardhi katika mkoa wa Pwani, kwa sababu tunachotaka tuhakikishe kila eneo ambalo tunasema tunapata tija, changamoto ni nini, kikwazo nini. Kuna mengine yako katika uwezo wetu wa mkoa na mengine yako katika uwezo wa taifa. Mimi naamini mengi tunaweza tukayatatua katika ngazi ya mkoa kama tutajipanga na wote tukaamua tunataka kwenda kule ambako ndipo patatuletea ustawi wa mkoa wetu wa Pwani. Kwa wakazi wote wa mkoa wa Pwani, niwahakikishie tutafanya mambo yetu kwa kuzingatia sheria. Lazima tuzingatie sheria na hakuna aliye juu ya sheria, na lazima tuhakikishe misingi ya utawala bora, rule of law and good governance. Lazima tuhakikishe tutafanya maamuzi, na niwaombe, tutajitahidi kwa sababu kuna changamoto nyingi, changamoto za muda mrefu, nyingine utatuzi wake ni mgumu kidogo. Kwa upande wa serikali, niwaeleze tu kwamba tutajitahidi kadri tutakavyoweza kupunguza maumivu. Tutajaribu kadri tutakavyoweza to reduce the pain. Lakini tukifika mahali tukasema sasa hapa ndio mwisho, twende tupate solution ili tupate tija, tutafanya hivyo. Na natoa rai kwa wale wote ambao ni vishoka, wale wote ambao ndio wanachochea migogoro ya ardhi, tunawafahamu, waache mara moja. Pwani si salama tena kwao. Sheria yuko wazi, tutakushughulikia. Hatutaonea mtu, lakini tutahakikisha kwamba sheria inachukua nafasi yake. Kuna wizara tofauti, kuna taasisi tofauti, lakini serikali ni moja. Wajibu wetu ni kuwezesha mazingira bora wawekezaji na wafanyabiashara wafanye kazi zao sawa. Sintopenda na sintoruhusu wawekezaji na wafanyabiashara wakafanya kazi zao, lakini kila siku kuna mtendaji wa serikali kwenye shughuli zile. Sasa wanaacha kazi, inakuwa kazi ni kuatendi tu watendaji. Hapana, tuwape nafasi wafanye biashara. Tuna sheria zetu za usimamizi na wataalamu wanatuambia too much bureaucracy breed inefficiency. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tukafanya majukumu yetu kwa mujibu wa taasisi zetu, tumepewa mandate hiyo, lakini ni vizuri tukawasiliana. Kama tunaenda kufanya activity, tunaweza kwenda baadhi ya taasisi pamoja tukafanya kazi, tukimaliza waendelee na shughuli zao za uzalishaji. Utaratibu ambao tutautumia leo, baada ya kupata maoni yenu, baada ya kupata kero zenu, baada ya kupata changamoto zenu, tutaziweka katika maeneo ya vipaumbele, maeneo rasmi, alafu tutakubaliana tupeane muda kwamba yatakamilika lini, ili tukikutana tena hapa tuseme tumeweza kupata progress gani. Kwa tutatafuta baseline sisi, alafu tutakuja kutoa taarifa kwamba katika yale tuliyozungumza tumeweza kukamilisha hili, tumeweza kukamilisha hili na hili liko katika ngazi fulani. Tunaamini tukifanya hivyo tutaweza kwenda vizuri. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita, niwahakikishie tunawathamini sana wawekezaji, tunathamini sana maoni yenu, na tunaamini wajibu wetu kama serikali ni kuweka mazingira bora ili mkafanya shughuli zenu. Kwa hiyo tutaendelea Kuwapa support na wakaribisha wakati wote katika ofisi yangu. Wakati wote nitapata nafasi, mkinialika tuje tuone mnafanya nini, tuwatembelee. Lakini vile vile nimemwagiza katibu tawala mkoa, kwa sababu katika utaratibu yoyote wote huwezi kufanya yote, lazima niwe na key customers. 20% inaonipa 80% ya achievement yangu. Kwa hiyo nitakuwa na desk officer ambayo mna issue mnampigia, na nimemwagiza awe anacheki kujua mnaendelea vipi, mna changamoto gani ambazo tutaweza kuwasaidia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwaombe muwe huru, mtueleze pale ambapo mnaona tunafanya vizuri, mtueleze changamoto gani mnazo tuzitatue, mtushauri kama tunataka kupata kuprogress twende. Mimi naamini kabisa Pwani is a sleeping giant. Kuna mambo mengi, kuna mambo madogo tu tukiweza kuweka vizuri, if we do it differently, tukaweza kusema tunakwenda kule, tuna focus nzuri, tumefanya homework yetu, tumechambua mambo ambayo tunasema haya ni ya msingi, naamini kabisa tutaweza kupata maendeleo mazuri, nyinyi mkapata tija na serikali na yenyewe ikaweza kupata tija na kunufaika. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana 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 kwa kuhudhuria.